Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoendelea kutoa fedha za kuboresha miundombinu ya afya kupitia Wizara ya Afya hasa katika mkoa wa Songwe. Dr. Michael ametoa shukrani hizo wakati wa uzinduzi wa mashine mpya ya CT-SCAN katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, mashine hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4. Katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa ameambatana na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe ikiongozwa na mwenyekiti wake Ladwell Mwampashi, ambapo mkuu huyo amesema kipimo hicho kitakuwa msaada mkubwa kwa Watanzania na kuwa sehemu ya utalii wa matibabu kwa nchi jirani.
Comrade mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Mwampashi, katibu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati yote ya siasa. Tuko kwenye zoezi la kukagua miradi ya maendeleo na kamati yetu ya mkoa ya siasa tukiongozwa na mwenyekiti wetu na kamati kwa ujumla, lakini tukaona kwamba hili swala la maendeleo haya ambayo yamefanywa kwa jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tukaona ni lazima tupite na at least tuseme neno wananchi wa mkoa wa Songwe na Tanzania nzima kwa ujumla waweze kujua na kuelewa jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais wetu kwenye serikali yake ya awamu ya sita anazifanya. Ndugu wananchi wa mkoa wa Songwe na Watanzania wote kwa ujumla, leo hii tunapenda kuwatangazia serikali ya mkoa wa Songwe pamoja na Chama cha Mapinduzi, tunasema kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais wetu pamoja na Wizara ya Afya tumeweza leo hii kama mnavyoona hapa, leo hii tunawatangazia rasmi kwamba tumekuja kuzindua mashine ya CT-SCAN. Kwa hiyo hapa sasa wananchi wote wa mkoa wa Songwe hatuhitaji kwenda Mbeya, tunatibiwa hapa. Mashine ndio mnaiona hii ya kisasa kabisa. Ukienda kutibiwa India, ukienda kutibiwa Marekani, mashine unazikuta ni hizi hizi. Kwa hiyo karibuni sana, hata wale wageni mnaotoka Dar es Salaam, mnaotoka wapi. Na nasema hivi sasa hivi, ndugu mganga mkuu wa mkoa, ndugu Kasululu, lakini na mkurugenzi wa hospitali, najua tutapokea pia na wageni kutoka nchi jirani za Zambia na Malawi. Kwa hiyo bado pia tutakuwa na utalii wa matibabu hapa kama vile hospitali kubwa ya Moi inavyofanya. Mimi niwapongeze sana, lakini niseme niwaombe sana, mashine hizi ni ya ghali sana. Wewe mwenyewe umesema mashine hii imenunuliwa kwa shilingi bilioni 1.4. Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunapashwa, tunawajibika kuzitunza na kuhakikisha ili Watanzania waweze kupata kile ambacho Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria Watanzania waweze kukipata. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari Rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kutekeleza kwa vitendo kutuletea mashine hii. Mashine hii ndio mwarobaini wa tiba katika mkoa wetu. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaona sasa serikali iko kazini, na iko kazini kwa kuona vitu kama hivi ambayo ni matokeo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba sasa huduma za umma zinaenda kuimarishwa katika kila mkoa, na mkoa wa Songwe umekuwa mmoja wetu kwa kushuhudia mashine kubwa kama hii katika mkoa wetu. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana uongozi wa mkoa, tunashukuru sana madaktari. Tunzeni mashine hii iweze kuwanufaisha Watanzania.
Juma Ramadhani Juma ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kutuzindulia rasmi uanzaji wa kutolewa kwa huduma za CT-SCAN. Hii ni mashine ya kisasa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu ametuletea kwa wananchi wa mkoa wa Songwe. Mashine hii imegharimu pesa shilingi bilioni 1.4. Hizi ni mojawapo ya pesa kupitia miradi ya Uviko ya mwaka 2022. Kuwepo kwa mashine hii itapunguza changamoto kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Songwe ambapo walikuwa wanatakiwa na safiri umbali mrefu kuzifuata huduma hizi kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Hivyo sasa itaondolea changamoto zote za kwenda huko mbali. Lakini hospitali yetu huwa inatoa rufaa kwa wagonjwa wapatao 90 kwa kila mwezi.
Kwa ajili ya kwenda hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya kupata huduma hizi. Hivyo sasa wananchi hawa hawatakwenda huko tena, kwani huduma hizi zote watazipata hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Songwe.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.